Afande, sijavuta bangi. Aki walai sijavuta bangi. Hata huyu hajavuta bangi, afande.
Tuchukue tahadhari, tuwe makini na huu ugonjwa ambao umelipuka. Kama tunakumbuka siku za nyuma, korona ilitishia amani sana kwa nchi za Afrika Mashariki na Afrika ya Kati na dunia kiujumla. Sasa hivi bwana, kuna ugonjwa ambao umekuwa ukisemwa kwamba upo na umekuwa ukiwatesa watu wengi ambao ni hatari, unaitwa Red Eyes. Moja kati ya ugonjwa ambao ukikushika unawashwa macho na unavimba macho, yanakuwa kama na mekundu hivi, yani kama mtu kavuta bangi, kama vile kwenye macho kuna damu na vitu kama hivyo, unaumiza sana, ni hatari na viashiria vyake ni kama jinsi ambavyo nimevitaja, lakini kibaya zaidi ni kwamba macho yanawasha na ukikutana na mtu ambaye ana huo ugonjwa unaambukiza. Kwa hiyo tuchukue tahadhari majumbani na vitu kama hivyo. Hii kitu tumeisikia sikia huku na kule na sasa moja kati ya rappers wa kike ambao wanafanya vizuri Tanzania, Rosa Ree ameposti video ambayo inamuonyesha yeye na familia yake wakiwa na hali mbaya sana ya macho kuvimba na yana kama damu kwa ndani, waka kama wanafanya kautani fulani, wanasema afande, hatujavuta bangi. Katika posti yake amejaribu kuiomba serikali ya Tanzania kuwa makini na kuchukua hatua ya ugonjwa huu, kwamba ugonjwa huu unachukuliwa poa, lakini umekuwa ni hatari na unatishia amani sana kwenye nchi. So tuchukue hatua. Rapper Rosa Ree ametukumbusha tuwe makini huko majumbani na tutembeako barabarani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni EMP Africa TV.